Leo tunajifunza kufungua moyo. Kufungua moyo kuna faida ya uhusiano wako na Mungu, na uhusiano wako na Mungu una faida kwa maisha yale unaishi na kwa uzima wa milele. Tuna faida mbili. Current life, maisha hii tunaishi sasa, milango itanifungukia sababu ya uhusiano wangu na Mungu, na maisha ambayo inakuja ya uzima wa milele, nitapata hifadhi na makao mazuri sababu ya uhusiano mwema na Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Na nataka tusome kitabu cha Wafilipi mlango wa kwanza, na nitaanzia hapa mstari wa 9 na tuende polepole. Na hii ndiyo dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa nyingi sana katika hekima na ufahamu wote. Nataka ufahamu kwamba Paulo anawaambia ongezeni pendo, lakini katika hekima na ufahamu. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna upendo usio na hekima na kuna upendo ambao huoneshi fahamu, lakini quality ya upendo ambao Mungu anatuhusia tuwe nayo ni upendo ulio na hekima. Bwana Yesu ainuliwe. Nampenda Catherine na nampenda mumewe, na kwa sababu Catherine ni mke wa mumewe, ninapokutana na yeye siwezi muhaki na kumkumbatia. Hapo ndipo unaweka hekima na ufahamu. Umeelewa sasa? When God says upendo wetu uwe na hekima na ufahamu, anamaanisha tuwe na chaguo njema kwa kitendo cha upendo. Bwana Yesu ainuliwe. Umeelewa sasa? Nampenda Wadeti, ni mtoto wangu wa kiroho, na ninampenda mke wake, ni mtoto wangu wa kiroho. Lakini pamoja na kuwa nampenda Wadeti, nikimpata na mpango, ni example unapeana, nitamkemea na kumrejesha kwa njia. Kwa hivyo nampenda, lakini upendo katika hekima na maarifa. So upendo ulio na hekima unajali the quality ya kitu kile unaenda kufanyia mtu, na hii ndiyo kitu Mungu anataka. As we treat each other, we treat in a manner of caring. You understand now? Care about what you answer to your sister and your brother. Bwana Yesu ainuliwe. Jibu katika mazingira ya upendo na hekima. Kuna watu wana upendo lakini haina mipaka, sababu hawana hekima. Bwana Yesu ainuliwe. Unaweza kutumia upendo bila hekima iharibu kila kitu. Kwa hivyo tunapoambiwa tupendane, kupendana in another language ni kama take care to each other. The love of God, the meaning of love of God, it is to take care. Unaona, for God loves the world. Unaona sasa John 3:16 akatake care tusiende jehanamu. Unaona sasa, lakini akaturudisha tuwe na nafasi ya kuja nyumbani. Hiyo ni upendo in the wisdom. Bwana Yesu ainuliwe. Anafanya kile atafanya ili a make sure kuna kufuna wa Mungu ni upendo, lakini ni upendo ulio na hekima kubwa. Anajua nikitakapofanya dhambio hii ya mwana wangu, generation zote zitaishi duniani, wakipewa injili na wasikie, wote watakuja nyumbani. Unaona sasa, upendo huo uutumie kwa kutenda kwa hekima. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua, unaweza kuwa na upendo very clean wa Mkristo, lakini jinsi unavyotumia huo upendo unautumia kwa kuharibu.
Ni kweli hata baada ya kile kitendo wewe bado unapenda, lakini umeharibu. Umeharibu ile uhusiano, umeharibu ile heshima. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini wakati ule tutakuwa na upendo fully with wisdom, tutakuwa we care for what we are doing. Bwana Yesu ainuliwe. Tutajali kile tunafanya na tutakuwa makini, na upendo wetu utaanza kuwa na matunda. Unaweza kuwa na upendo na upendo ukose matunda. Jina Bwana liinuliwe. Ukose matunda. Bwana Yesu ainuliwe. Hebu angalia mstari wa 10 inasema nini? Unasema mpate kuyakubali yaliyo mema. Mpate kuyakubali yaliyo mema. Unaona? To choose only the good. Huyo dada nampenda, tunashiriki na yeye, tunaomba na yeye, tunahudumu na yeye. Lakini yaliyo mema ni kwamba siwezi mpigia usiku simu, ako kwa mume wake, is taking care of their family. Unaona? Huyo ndugu ni ndugu mzuri sana kanisani, amekuwa baraka kubwa, lakini siwezi mpigia simu usiku, is taking care of their family. Unaona sasa? So upendo huo una hekima na una ufahamu wa kufahamu kwamba wakati wa usiku ni wakati fulani, sio wakati ule tunafanya kazi na yeye. Wakati wa mchana ni wakati fulani, sio wakati ule tunafanya kazi na yeye. Siwezi mpigia pasta wangu Monday kwa sababu ni wakati wako wa kupumzika, hata kama nampenda. Huo ni upendo ulio na hekima na kufahamu kwamba ni siku yake ya kupumzika. Umeelewa sasa? Kwa hivyo tunapoambiwa upendo wetu uwe na two quality, nirudie tena 9 pati, wacha nisome tu yote. Na hii ndiyo dua yangu kwamba pendo lenu lisidi kuwa jingi, yani limefunguliwa liwe jingi sana katika hekima na ufahamu wote, katika hekima na ufahamu wote. Natoka hiyo mstari lakini narudishwa tena. So lazima tujali sana kile tunakifanya, kama tunakifanya kwa wakati wake. Mpate kuyakubali yaliyo mema, part B, ili mpate kuwa na mioyo safi. Naona sasa kwa nini tunakuwa na mioyo mizito? Sababu hatujakubali yaliyo mema. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa nini hatujakubali yaliyo mema? Sababu hatuna upendo katika hekima. Bwana Yesu ainuliwe. Tuwe na nia ya kukubali mema. Kuna watu by the way hawako tayari kwa kutenda mema, na ukimwambia atende mema ataanza mabishano. Fanya wewe, mimi sitafanya. Yaani kuna watu wana roho ya mabishano. Bwana Yesu ainuliwe. Na hiyo ni kuharibu moyo wako. Moyo wako utakuwa mwema ikiwa wewe unabishana kwa mema. Hiki ndicho unastahili kufanya, lakini unabishana utafanya ama ustahili kufanya. Na mema, wakati wote tunapofanya mema tunafanyia utukufu wa Mungu, sababu Mungu ni mwema na mazao yote mema yanapatikana kwa utukufu wake. Kwa hivyo njia moja ya kuosha mioyo yetu ni kukubali mema. Bwana Yesu ainuliwe. Kukubali mema. Jina Bwana liinuliwe. Jambo lolote lililo na haki likubali, sababu ni jambo jema. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini kumbuka tuliambiwa pamoja na kuwa tuna upendo, uwe na hekima na ufahamu. Bwana Yesu ainuliwe. Angalia mstari wa part 10 part C inasema bila kosa mpaka siku ya Kristo. Haleluya. Msiweke vikwazo, sababu katika safari hii tunaelekea kupiga bao siku ya Kristo. Mstari wa 11 unasema ali mmejazwa matunda ya haki. Sasa hapo ndio naangalia mmejazwa. Unajua hakuna mtu atakusalishia matunda, ni wewe utasaa matunda ya haki. Ni uamuzi wako, na akaunti yako sio akaunti yangu. Ambie jirani, akaunti yako sio akaunti yangu. Kila mtu ana akaunti yake.
Na kwa hivyo matunda unayoyasaa ni ya akaunti yako, si ya akaunti yangu, na matunda unayoyasaa ni ya akaunti yangu. Sasa kwa wale wamefika kanisa mapema, ni akaunti yao, si akaunti yangu. Na yule amefika kanisa amechelewa, hata Bible study ya kuhudhuria, hata maombi ya devotion ya kuhudhuria, ni akaunti yake, si akaunti yako. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo matunda itakapopanga laini, itapanga kwa akaunti ya mtu mwenyewe. Na ndio naona katika Ukristo kuna watu wanafanikiwa zaidi kuliko wengine, hata inakuwa ni kama wako pamoja. Kujipeana kwako ni akaunti yako, unapotia pora ni akaunti yako. Kwa hivyo matunda utakayozaa ni ya akaunti yako. Hebu tuangalie Wathesalonike wa kwanza, tusomewe Wathesalonike wa kwanza 3 mstari wa 12.
Bwana na awaongeze na kuwazidisha katika upendo, ninyi kwa ninyi na kwa watu wote, kama vile sisi nasi tulivyo kwenu.
Aha. Unaona sasa, Paulo anaombea kanisa la Wathesalonike liwe na kuongezewa upendo wa wao ndani kwa ndani. Ni muhimu sana tukiabudu pamoja na tuna upendo wa ndani kwa ndani, sisi kwa sisi. Paulo anasema upendo huu wa ndani kwa ndani usidi, usidi. Bwana Yesu ainuliwe. Ni ngumu sana ikiwa hatutalea upendo wa ndani kwa ndani, ni ngumu kulea upendo wa nje, sababu hapa tuna Mungu tunaabudu, tumekusanyika kwa ibada, na upendo ukipungua hapa, ni ngumu sana kuonesha upendo kule nje. Ukienda kwa baa, walevi wanashare upendo wa ulevi, na ni ngumu sana mlevi atoke kwa baa akiwa mlevi akaonesha mtu ambaye si mlevi upendo. Si kama unajua hivyo? Walevi kwa baa wanapendana na wanabaiana wenyewe kwa wenyewe. Akitoka kwa baa akifika kwake anatoa vita, sababu wale si walevi na hakuna mahali pa kuwaitishia, there is no company. Kwa hivyo anawaona wakiwa kinyume chake, na kwa hivyo anatoa vita. Haya, kanisani Wakristo kwa Wakristo wanastahili kuwa na upendo mkubwa mkubwa kabisa. Bwana Yesu ainuliwe, kiasi ya kwamba watakuwa na kiwango cha kugawia wale wako nje. Na kwa hivyo Paulo anasema nawaombea Mungu awape kukomaisha upendo nyinyi kwa nyinyi, mpanuke kwa upendo. Upendo mahali huko kuna kupungua kwa majaribio na kuna kupungua kwa maisha magumu kupitia upendo. Upendo ni kipawa cha kusalisha, kile hakiko kinapatikana kiko. Jina Bwana liinuliwe. Hebu tuangalie mstari wa 13 hapo hapo. Upendo kusalisha,
Apate kuifanya imara mioyo yenu,
Mungu apate kuifanya imara mioyo yenu, kwa sababu bila kufanywa imara tutakuwa na vikwazo na kukwasana na tutakuwa mizigo kwa wale wengine.
iwe bila lawama katika utakatifu mbele za Mungu
Katika utakatifu mbele za Mungu.
Baba yetu, wakati wa kuja kwake Bwana Yesu wetu Yesu pamoja na watakatifu wake wote.
Amen. Paulo anatazamia kwamba tutasalisha kiwango kikubwa kitambo Kristo arudi. Kitambo Kristo arudi. Unaona sasa tutakuwa tumesalisha kikubwa. Wakati ule tulikuwa tunapurchase shamba hili la kanisa, tulipokuwa tukiandikiana na mwenyewe tulimwambia atupe muda. Akataka kusisitiza tunataka muda upi? Tukamwambia just tupe muda tusalishe. Hatuku agree exactly ni miaka 3 ama 5 ama, lakini tulimuomba atupe muda kama kanisa tuweze kusalisha. Na ukweli baada ya kutupa muda ambao ukuwa uko na kipimo, tuliweza kusalisha. Kwa hivyo tumepewa muda katika Kristo tusalishe upendo, ushirika, kukubali wema, kutenda mema, kutakaswa, kuoshwa, ili Kristo akitokezea Tuwe tumekamilika zaidi na tuna matunda mengi. Bwana Yesu ainuliwe. Tuna matunda mengi katika ulimwengu wa roho. Lazima ukubali kusalisha wewe mwenyewe, sababu hakuna mtu mwingine atakusalishia. Kila mtu anasalisha kwa akaunti yake. Bwana Yesu ainuliwe. So wakati napokujibu na wakati unaponijibu, tunahitaji tufanye hayo mambo kwa upendo wa hekima na kupenda, lakini lazima niweke hekima. Bwana Yesu ainuliwe. So that we may keep distant to keep honor. Sababu upendo usio na heshima naye pia ni dhambi. Bwana Yesu ainuliwe. Upendo usio na heshima. Na sijui kama unajua, ibada isiyo na heshima sio ibada. Kwa hivyo Mkristo chochote anastahili kufanya, anastahili kufanya kitu kilio na heshima. Na hizo vitu vitatu vinaandamana: upendo, hekima, heshima. Sababu quality ya kitu unachokitoa ni heshima. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua kuna mtu atakutembelea Mwangi na unamwambia tuingie hapa kwa kioski konge madondo, unamuingiza hata kwa kibanda, na kuna mtu anakutembelea unasema, kai huyu wacha nimpeleke pale Chicken Inn. Unaona, kulingana na heshima, si kwamba yeye ni binadamu extra, Ni heshima ile wewe umemheshimu nayo. Bwana Yesu ainuliwe. Na heshima ndio ulete quality. Heshima ndio ulete quality. Heshima ile umeheshimu ndio ulete quality. If you want to know somebody honor you, check what ile gift anatoa, the quality yake. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini vizuri tuwe na quality ya honor na love, sababu tusipokuwa na quality ya love na honor, tutafanya bila kufikiria. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo wapendwa, nataka kuambia lazima tujali sana kile tunatendeana sisi kwa sisi. Jali sana. Bwana Yesu ainuliwe. Usichukue tu hivi hivi. Jali sana kile unafanya. Nikimalizia, nimesoma mstari wa 12, wa 11. Hali mmejazwa matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo kwa utukufu wa sifa ya Mungu. Kwa hivyo kile tunafanya kwa njia ya Yesu Kristo, tunampa Mungu sifa. Tunatukuza jina la Mungu kupitia hicho kitu tunachokifanya. Kwa hivyo sitafanya kitu ambacho hakitukusi Mungu. Sitakujibu na njia ambayo haitukusi Mungu. Sitakuongoza na njia ambayo haitukusi Mungu. Bwana Yesu ainuliwe. Ni vizuri tuwe tunafanya mambo kwa njia ambayo inatukuza Mungu. Be careful with what you are doing to your brother and your sister. Be careful. Bwana Yesu ainuliwe. Be careful to what you are doing to people. Na vile unavyojibu. Tukikutana asubuhi, nilinde uhusiano mpaka tuachane jioni tukiwa kuna furaha. Bado furaha inaelea. Haleluya. Kwamba shetani hajapata nafasi. Hicho kitu unafanya ukiwa umefunga moyo, wacha kufanya. Na tutaendelea. Bwana Yesu ainuliwe. Tutaendelea na Mungu ataonekana. Fanya kwa utukufu wa Mungu. Kwa hivyo nikiamua kufanya kitu sitaomba msaada, nitakifanya. Kwa nini? Ni mimi nimeamua. Ndio nisiwe kikwazo kwako. Sababu kuna mtu anangojea tu muulize hivyo, akujibu, ninyi wote wawili mbai mapepo. Na unajua si rahisi kumwambia, oh, nisamehe kama nimekukosa, oh, nimeona nimekukosa, huko tayari, kwa hiyo nisamehe. Watu wengi Ananijibu hivyo, acha nioshe. Na unaosha ukiwa na uchungu. Nasema sasa kinakuja kanisa kufanya nini? Na sasa hiyo unaosha. Sasa kwa nini utuwekee mapepo kwa viti? Na Bwana Yesu ainuliwe. Unajua tumekuja tukija kupumzika, kuondokeana na mapepo ambayo ni ya wiki mzima. Ingine ilikuja na simu, ingine ilikuja na landlord, ingine ilikuja na jirani. Sasa tunakuja tunapata kanisa imejaa, na ninashukuru Mungu sababu ya watu wale wanakuja mapema, wanafanya ibada ya kuomba, wanatutakasia. Sababu wale waliosha nyumba maybe waliosha na hasira wakaweka mapepo. Chochote unafanya kwa uchungu unafanya pamoja na mapepo. In fact, shetani hana shida na kwenda kanisa, lakini anataka uende kanisa ukiwa na uchungu. Unaona? Eleweni. Shetani hana shida na kutoa sadaka kwako, lakini anataka utoe ukinungunikanga. Sababu anajua chochote unatoa bila moyo wa upendo ni cha upande wake, hakina faida katika maisha yako. Kwa nini Yesu achukue hela ya mjane aseme huyu ametoa kuliko wote, na kuna wengine walitoa mingi? Sababu mioyo, the attitude to do. Fungua moyo wako kwa kile chote unachokifanya. Bwana Yesu ainuliwe. Usilazimishe nafsi yako kufanya kile una neema, sababu utakapokifanya utakuwa umekifanya kwa utukufu wa shetani, sio wa Mungu. Make sure chochote unakifanya unakifanya kwa utukufu wa Mungu. Jalisha sana vile unafanya. Na wacha nikwambie, ikiwa nishai kualika kwa kitu fulani ukashindwa kukifanya ama ukakasirika, sitawahi kualika tena, sababu sitaki ukwasike, sitaki ukifanye na mapepo, sitaki quality ya kile kitu tunafanya kiwango kina mapepo ndani. Unaona? Njoo tupikie watu. Wanashida wakipikiwa nini? Si kila mtu akule kwake. Oh, pole, nimekukosea, nisamehe. Wewe fanya hivi, jipee shughuli. Mimi ndio nimepewa mzigo wa kupikia watu. Baba, natakasisha ibada hii yangu ya kupikia watu. Jipee watu chakula kiko. Lakini unakuta mtu kichwa anasema, mtu anakuja kanisa kufanya nini? Hata akiambiwa saidia hawezi saidia, na huku anaosha masufuria hawezi saidia. Wacha nikuambie, utatupikia, lakini utupikia makonja. Yale yote tumekemea kwa madhabahu. Umepea nafasi tena ibilisi aingilie kupita hiyo chakula. Bwana Yesu ainuliwe. Na kuna watu wana tabia hiyo, wakifanya kitu lazima asisitize kusaidiwa. Bwana Yesu ainuliwe. Na ule anamsaidia bila moyo. Kwa hivyo yeye mwenyewe alikuwa anapanga kufanya kitu ambao hayuko tayari kwa budget yake. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe anataka kufanya afurahishe shetani, sio afurahishe Mungu. Kwa hivyo ukienda kwa hiyo karamu, chakula utakachokula kitakuharibikia, na usipoharibikiwa utatoka huko umekasirika, umepoteza amani yako. Si kama ushaijua umeenda karamu unatoka ukiwa hauna amani, unaenda family gathering unatoka huna amani. Ni maandalishi. Maandalishi ilikuwa na account. Umeelewa sasa? If you want to do something, do a good budget for what you are doing. Umeelewa sasa? Basi kifanye kwa gharama yako ili kiwe baraka kwako na kitukuse Mungu.